Karibu Tuzo Online.
Leo hii kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Kim Poulsen ameweza kutaja kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars ambacho kinatarajiwa kucheza mechi za kufuzu kombe la dunia mwaka 2022, ambapo nchi yetu Tanzania itacheza na DR Congo Septemba 2, 2021 pale Lubumbashi, kabla ya kucheza na Madagascar katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam Septemba 7, 2021. Sasa hiki ndo kikosi cha Taifa Stars ambacho kitaingia kambini Agosti 24, 2021 kujiandaa na michezo ya kufuzu kombe la dunia. Wa kwanza ni Aishi Manula kutoka Simba Sports Club, lakini Metacha Mnata, Ramadhan Kabwili kutoka Young Africans, Wilbol Maseke kutoka Azam, lakini Shomari Kapombe kutoka Simba, Israel Mwenda kutoka Simba, Erasto Nyoni kutoka Simba, Dickson Job kutoka Yanga, Bakari Mwamnyeto kutoka Yanga, Kennedy Juma kutoka Simba, Lusajo Mwaikenda kutoka Azam, Abdurazak Muhammad kutoka Azam, Muhammad Hussein kutoka Simba, Nickson Kibabage kutoka Yusufa FC ya Morocco, lakini pia Edward Manyama kutoka Azam, Ayubu Lianga kutoka Azam, Meshak Mwamita kutoka Gwambina, Novatus Dismas kutoka Maccabi Tel Aviv ya Israel, Mzamiru Yasin kutoka Simba, Mudathir Yahya kutoka Azam, Faisal Salum kutoka Yanga, lakini Salum Abubakar kutoka Azam, Zawadi Mauya kutoka Young Africans, Idi Selemani kutoka Azam FC, Abdul Hamis Suleiman kutoka Coastal, Mbwana Samatta kutoka Fenerbahce, lakini pia John Bocco Simba Sports Club, huku wa mwisho akiwa ni Simon Msuva kutoka Wydad ya pale nchini Morocco. Unaweza kutuambia kwa kikosi hiki unatamani mchezaji gani angekuwepo, lakini pia kwa listi ambayo nimeweza kuitaja unadhani ni mchezaji gani asingekuwepo au hafai kuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kuacha comment yako kwenye comment section hapo chini.